Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu Zenji Super Technology, upo nami Abu Fauzan Albiman katika sehemu ya 5, jifunze kutengeneza website za kisasa.
يا أيها الإنسان مهلا انتبه، هذا مقال الصدق غير مشتبه.
Tuliishia
لقد أتيت ناصحا ومرشدا، عساك أن تلقى بهذا الرشدا، موجها نصحي بحسن نيتي، مرضاة ربي غايتي ووجهتي.
Katika video nambari 4. Sasa tunakwenda kuangalia mifano kwa tulichokisoma. Bonyeza window namba 1 kwa ajili ya kufungua text editor, na tuliangalia pale tukakuta kwamba kuna heading H1. Hii ni header namba 1 ambazo hizi zipo kuanzia namba 1 hadi namba 6, namba 1 mpaka namba 6. Kila namba ikiwa ndogo ndio header inakuwa ndogo, na kila namba ikiwa kubwa header inakuwa kubwa. Kwa hiyo tutakachofanya hapa tutacopy, baadaye tutakuwa tuna paste. This is head 1. Tutacopy, tutapaste. Now this is head 2. Okay. Acha tucopy maandishi tu. Head 3, head 4. Kama nilivyokuambia, kila namba ikiwa kubwa ndio size ya maandishi inapungua. Sasa hivi tutakwenda kuangalia katika browser yetu, na mwisho kabisa tuna head 6. Hii head tuna format text, ukitaka ziwe na size fulani basi tunatumia kichwa cha habari kwa kuandika head. Tayari nimesave, control S. Nitakwenda katika folder langu ambalo niliandika jina la Zest website, nitafungua. Ipo Zest hapa, nita double click. Sawa, kama unavyoziona hapa. This head 1 manake ni kubwa na tumeandika katika body hii sehemu nyeupe ndio imetokezea. This is head 2, head 3, head 4, head 5 na mwisho kabisa head 6. Sawa. Kitu chengine tuliangalia katika video iliyopita ilikuwa ni paragraph. Sawa. Kwa hiyo nitabonyeza enter, shuka new line, P ina stand kwa paragraph. Naam, paragraph kawaida hapa tunatakiwa tuandike maandishi kwa ajili ya kutuonyesha kwamba hii ni paragraph fulani, lakini kwa sababu text editor imeturahisishia, unaandika tu neno lorem alafu unaacha space, yenyewe ina generate maneno haya. Kwa hiyo ukiandika tena ita generate tena, unaacha space, alafu ukibonyeza okay, new line, lorem. Sawa, lakini sasa inatutosha maelezo yale tulioandika paragraph moja. Kwa hiyo tuna save, tunarudi katika browser yetu, tuna refresh, au unaweza kubonyeza control R. This is our paragraph. Sawa, kilichokuwemo katika P ni paragraph, na hii kama inavyoonekana hapa ni paragraph yetu. Narudi kwenye text editor. Kitu kingine tuliangalia div section. Div humu ndani, hii ni section ya website yenyewe ina uwezo wa kuchukua hizi heading zikaingia humu ndani, paragraph zikaingia ndani, table ikaingia ndani humu. Kwa hiyo hii ni section ambayo inabeba HTML tags nyingine. Kwa mfano humu ndani tuweke paragraph ambayo itakuwa na sample text. Sawa. Control S save. Tunakuja katika browser yetu na refresh.
Yenyewe hii hapa. Hii ni div section. Ina kazi zaidi tutakuja kuona wakati tunatengeneza website. Lakini hapa kama inavyoonekana ni hii hapa ambayo ni div, lakini limebeba ndani yake paragraph. Pia tuliangalia katika video iliyopita, tuliangalia break line. Sawa? Tuliangalia ku break line. Sasa tutakachofanya, tutaweka paragraph yetu P, alafu tutaweka sample text, alafu kuanzia hapa tunataka tuende new line. Kwa hiyo hapa tutaandika, tuta open tag, alafu tutaifunga. Hii yenyewe haina, yani inaandikwa unai open tu, haina close kama hivi nilivyoandika, just una open lakini hamna close. Kwa hiyo hapa tume break line kuanzia kwenye haya maandishi, kuanzia A itakuja katika new line. Kirudi kwenye browser yetu na refresh. Sawa. Kwa hiyo tulipoweka BR maana yake tume jump katika line nyingine kama unavyoona hapa. Ukiweka zaidi ya moja maana yake uta break line zaidi ya moja, na copy na paste na paste tena, save. Tume break line mara tatu, kwa hiyo kutaachwa space ya mistari mitatu. Sawa, na refresh. Hapa patakuwa na space ya mistari mitatu kama unavyoona, hii space iliyoachwa hapa katikati ni break line. Kitu kingine tuliona horizontal line yenyewe nayo ipo kama break, una open tu, hamna close. Ukiandika HR na save. Hii ni kwa ajili ya kuseti horizontal line kama unavyoiona hii hapa chini, lakini ngoja tuiweke kwa juu ili ionekane vizuri. Hapa tuiondoshe, tuilete katika chini ya paragraph yetu. Nakuja katika browser yako na refresh. Sawa. Hii hapa ni horizontal line kama tunavyoona. Kwa hiyo kwa ujumla hivi ni vitu vitano ambavyo tuliviangalia katika video iliyopita. Usisahau kufungua tag yako na kuifunga kwa tags ambazo zinafunga na kufungua. Pia usisahau kwa tags ambazo hazifungi na kufungua kuandika tu upande mmoja kama horizontal line na break line. Sawa. Labda kitu cha mwisho ni kuonesha, nilikwambia div kwamba ni section ambayo inakuwepo katika website. Kwa sababu hatujaipa CSS ndio maana huioni, ukifika utaiona kama ni paragraph. Lakini kwa mfano tukistyle tukasema kwamba iwe na ukubwa wa 1 pixel, solid line, solid line. Pia kabla ya hapo kwanza tuiandikie iwe na border, iwe na border 1 pixel solid, iwe na color ya blue. Nitakwenda kuonesha section yenyewe ni ipi. Njoo katika browser, sawa, refresh. Nadhani sasa hivi umeona kwamba hii ni section, ndio div letu ile ambalo na rangi ya blue. Kwa hiyo ni section, na div kawaida yake inaweza ikabeba tags nyingine. Sawa. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike na kuangalia video zinazofuata. Utakapobonyeza kengele, video mpya ikitumwa, basi utapata habari.